Sahani hii ya satellite inafanya nini hapa ukutani?
Over here.
Mwanadamu amekuwa akitafiti hali ya anga, na katika mwaka huo tumaini hasa sio kukatiza ripoti za hali ya hewa ya wageni, bali kusikia ujumbe kwa ajili ya ulimwengu, yaani kwa ulimwengu wote.
Has been reported the real hope or for the universe.
Na katika mwaka wa 1982 walitoa ripoti, ikiwa yeyote ataka kuzungumza nasi, tupo tayari kusikia. Je, kuna mtu pale nje? Jambo la kushangaza.
The first cosmonaut
Mtu wa kwanza kwenda katika anga za juu alisema kwamba hakukuwepo na Mungu pale juu, hatukumuona. Na hivyo basi, kwa nini tumeondolewa? Kwa nini tumeondolewa? Biblia inasema kwamba
cut off because of
tumetenganishwa kwa sababu ya dhambi. Ndipo yule mwanaume aliposikia sauti ya Mungu alipokuwa akitembea bustanini wakati wa utulivu wa jioni, wakajificha kutoka mbele za Bwana Mungu katikati ya mti wa bustani. Mwanzo 3:8. Kwa hivyo walijificha. Sisi tulijificha. Lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu, dhambi zenu zimewaficha ninyi uso wake ili asisikie. Isaya 59:2. Kwa hivyo mwanadamu hawezi muona Mungu kwa wakati huu kwa sababu dhambi na Mungu haziendani. Asante kwa Mungu kwa sababu Mungu alikuwa na mpango na Yesu alikuja kuunganisha mbingu na nchi. Ingawa anaweza kusahau, mimi sitasahau wewe. Tazama, nimekuchora kwa muhuri katika viganja vya mikono yangu.
16, if man
Ikiwa mwanadamu angehitaji, hamna haja wao kwenda anga za juu kutafuta mtu pale juu.
they wouldn't have they can just read their Bible.
Wanaweza soma Biblia yao na kuona historia kwamba kuna mtu pale nje ambaye anajali. Alikuja ulimwenguni huku na aliishi pamoja nasi na akateseka kwa ajili yetu na kufa kwa ajili yetu. 3:7 Amosi, hakika Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Mungu amekuwa akizungumza na ulimwengu huu kupitia manabii wake, na kuna wakati ambapo hakuna mtu aliyebakia bila nabii, lakini kuna wakati ambapo manabii walikoma kunena. Lakini ulimwengu huu haukupenda manabii, walipenda kutafuta watu pale juu kwa anga za juu, na hawapendi kusikia manabii. Petro wa pili 1:21, maana hakuna ujumbe wa kinabii unaotokana na matakwa ya binadamu, bali watu walinena ujumbe wa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Biblia inasema wazi kwamba unabii inatoka kwa Mungu. Mungu aliwasilisha mapenzi yake kwa mwanadamu, lakini hatukupenda hilo. Mungu aliandika kwa kidole chake mwenyewe katika mawe akisema kwamba haya ni mapenzi yangu, hebu yashikilie, tutazungumza. Lakini wakasema hatutaki, na wakasema tutafanya yetu wenyewe. Akiwapo nabii wa Bwana miongoni mwenu, ninajifunua kwake kwa maono, ninanena naye katika ndoto. Hesabu 12:6. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa jinsi ambavyo Mungu anazungumza kupitia manabii zake, na je, tutajuaje ikiwa mtu ni nabii ama muongo? Kwa hivyo lazima tutumie vigezo vya Biblia. Kwa hivyo ikiwa kuna nabii, Mungu atazungumza naye kwa njozi na katika ndoto. Kwa hivyo kuna Bwana anasema kwamba niko na ndoto, niko na njozi. Je, tutajuaje imetoka wapi? Kwa maana Mungu alivyosema kwa njia ya manabii wake watakatifu wa tangu zamani, Matendo 3:21. Mwanadamu hana udhuru hapa wa kutengwa. Na ujumbe mkubwa wa wakati wetu ulikuja kwa Yesu Kristo, na ujumbe wake ulikuwa katika Yohana 12:32, nitakapoinuliwa nitawavuta wote kuja kwangu.
Myself.
Hii ni ujumbe mkubwa wa wakati wetu. Msidharau nabii, pimeni kila kitu, zingatieni kilicho chema. Wathesalonike wa kwanza 5:20-21. Siku hizi watu wanadharau nabii kwa sababu kuna manabii wengi wa uongo. Je, tutajuana gani ya kweli na gani ya uongo? Biblia inasema kwamba usidharau bali pimeni. Ikiwa inatoka kwa Mungu ishikilie, ikiwa haitoki kwa Mungu itupilie mbali. Nitajuaje inatoka kwa Mungu ama haitoki kwa Mungu? Bila shaka Mungu hawezi kutuacha tu kuning'inia, lazima atupe njia ya kugundua kama inatoka kwa Mungu ama la. 20:20 nasema, amini katika Bwana Mungu wako mtashiriki kwa imara, amini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kusikia manabii wake kwa sababu wanatuonya kuhusu hatari njiani.
Na hawawezi kuzungumza sawasawa na neno la Mungu, lakini wanasema tuko wapi?
They word, tell us we are in the 24 shall arise.
Mathayo 24:24. Maana watatokea kina Kristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya ishara kubwa na maajabu ya kuweza kuwapotosha, ikiwezekana hata wateule wa Mungu.
Problem.
Tatizo kubwa. Kwa hivyo nitajuaje huyu anatoka kwa Mungu ama yule muongo?
One is not. So I must
Kwa hivyo nisidharau nabii, lazima niyapime, nishikilie kilicho kizuri, lakini lazima niwe mwangalifu kwa wale wanabii wa uongo.
good.
Biblia inasema hivyo. Wapendwa, msiamini roho zote, lakini pimeni kila roho kama ni za Mungu, kwa sababu wapo manabii wengi wa uongo ulimwenguni.
Gone out into the world.
Kuna tatizo hapa. Bwana asemi kwamba tufanye jambo dogo hapa, ni kazi kubwa.
You
Kuna manabii wengi pale nje. Je, nani anatoka kwa Mungu na nani hatoki kwa Mungu? Wajaribu, wapimeni kama anatoka kwa Mungu ama la. Mtoto huyu ataitwa nabii wa aliye juu, atakwenda mbele za Mungu kuandaa mapito.
face of the Lord to prepare his way.
Kwa hivyo nabii anazungumza kuhusu kuja kwa Bwana, akisema kwamba jitayarishe kuja kwa Bwana, kutoa ujumbe wa wokovu.
Prophet about prepare yourself. Give knowledge of the true prophet.
Nabii wa kweli lazima atakwambia utaokolewa kwa namna gani wake, kutoa ujumbe wa wokovu na kuondolewa kwa dhambi ya watu wake.
How people by the
Kwa hivyo nabii wa kweli hatasema kwamba hakuna jambo baya kama kuongelea hali ya upotevu wa mwanadamu.
can be done.
Nabii wa kweli hatasema hivyo. Nabii wa kweli atasema kwamba tumetenda dhambi sote na tunahitaji wokovu kupitia Kristo Yesu.
Would say,
Mungu wetu ni mpole na mwenye huruma, atasababisha pambazuko angavu la ukombozi litujie kutoka juu na kuangazia wote wanaokaa katika giza kuu la kifo, aongozwe hatua zetu katika njia za amani. Hiyo ndio kazi ya nabii.
the preacher can
Na pia mhubiri anaweza fanya hivyo. Kila mtu aweza kufanya hivyo ikiwa tu amelishikilia neno la Bwana. Lakini nabii lazima afanye zaidi ya hilo.
must be
Lazima afuate njia za Biblia. Kwa hivyo, je, tutapimaje nabii? Tutajuaje huyu ni nabii wa kweli ama ni nabii wa uongo? Hebu tutumie vigezo vya Biblia. Na waenende, Biblia inasema kwamba lazima waenende katika neno la Mungu na sheria ya Mungu.
of God.
Na waenende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, ni kwa sababu hamna nuru ndani yao. Isaya 8:20, vitabu vitano vya kwanza wa Biblia ni Torah ambavyo vina amri 10, na ushuhuda ni maneno ya manabii ambao walizungumza yakiendana sawasawa na Torah. Sheria ipo tena inasema, na manabii wake hawapati tena maono kutoka kwa Bwana.
The law is no short. Lamentation.
Maombolezo 2:9, kwamba Mungu ajichanganye.
God is not. You cannot
Hauwezi kwenda kinyume na neno la Mungu na baadaye unatarajia kwamba Mungu atazungumza na wewe.
word.
Kwa hivyo lazima utunze sheria za Mungu, lazima uendane sawasawa na sheria za Mungu, na lazima uzungumze sawasawa na Biblia na kutii amri zake.
So Oh, that cuts out.
Hii inatoa wengi hapa. Kuna Nostradamus pale ametoka
Gone.
na njozi zake alipata katika madawa ya kulevya ambaye ni kinyume na Biblia.
So, 2,
Ya pili, nabii wa kweli lazima utabiri wake uwe kweli. Kumbukumbu la Torati 18:22, ikiwa kile nabii anachokitangaza kwa jina la Bwana hakikutokea au kutimia, huo ni ujumbe ambaye Bwana hakusema, nabii huyu amesema kwa kudhania tu, msimwogope huyo.
not be afraid of him.
Kwa hivyo nabii yeyote anayekuambia jambo kwamba farasi gani itakayoshinda mbio na baadaye au amepata, je, ametoka kwa Mungu? Hapana.
No, obviously qualified
Hii lazima iendane sawasawa na zile zingine. Kwa hivyo kila kitu lazima kiweze kutimia kwa nabii, kwa sababu nabii wa uongo anaweza fanya jambo litokee, lakini cha kushangaza ni kwamba nabii wa kweli anaweza sema jambo fulani na isiweze kutokea, lakini atabakia nabii wa kweli.
apply to the prophet. Because the prophet also get
Je, tuna mfano katika Biblia? Angalia Yona. Yona alisema nini? Ninawi ingeharibiwa siku 40 na kwamba itaangamia.
Nineveh is going to be destroyed. Was Nineveh destroyed?
Je, Ninawi iliangamia? Na Yona alijua hivyo na alikasirishwa sana, kwa sababu alijua kwamba jambo hili labda halingetokea.
And Jonah,
Kwa nini? Kwa sababu unabii ni wa kufuatana na jambo fulani.
is conditional.
Unajua kwamba nabii aliwaambia kwamba nyinyi watenda dhambi na Mungu atawaharibu. Je, Waninawi walifanya nini? Walitubu kwa nguo za magunia na majivu, na Yona akaenda akanungunika kwa ajili ya jambo hili, kwa sababu alijua kwamba atajulikana kwamba yeye ni nabii wa uongo.
Went and now it could
Unaona?
see
Kwa Kwa hivyo ni lazima uwe mwangalifu unapozungumzia nabii wa kweli. Nabii lazima awe ni wa kuaminika, kitu ambacho anachokisema lazima kitokea, na tusisahau kipengee cha masharti, na hivyo basi tusisahau vipengee vingine ambavyo vinahusiana navyo. Kwa hivyo lazima anene sawasawa na sheria na lazima azungumze kweli.
Thirdly, a true prophet
Nabii wa kweli anawainua watu wa Mungu. Yeye atoaye unabii kwa faida ya mwanadamu na kutia moyo na faraja, yeye atoaye unabii ni kwa kuijenga kanisa. Unaona kwamba Mungu anachagua manabii kutoka kwa kanisa lake. Sauli alipoitwa na akawa Paulo, baadaye alitumwa katika kanisa. Alitumwa kanisani kuanza kujua nini afanye. Hakumtuma Paulo kwa kanisa ili kuambia kanisa cha kufanya. Nabii wapo ndani ya kanisa la Mungu. Kwa hivyo nabii wa kweli anamuinua Kristo kama mwana wa Mungu. Kila mtu anayekiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, huyu anaishi katika muungano na Mungu, huyu naye anaishi katika muungano wa Mungu. Akawafunulia mambo yote yaliyomhusu yeye katika maandiko matakatifu kuanzia Mose hadi manabii wote. Hiyo ni Luka 24:27. Yesu alifuata jambo hili. Kwa hivyo Yesu aliinuliwa. Kwa hivyo jambo lingine ni kwamba nabii wa kweli lazima azungumze kwa mamlaka. Hakuwa kama walimu wao na sheria, bali aliwafundisha kwa mamlaka. 7:29 Mathayo. Elija, Yohana Mbatizaji walikuwa na mamlaka, hata walikemea wafalme. 6, nabii wa kweli lazima awe na matendo mazuri. Kwa hivyo mtawatambua kwa matendo yao, Mathayo 7:20. Jambo kubwa hili hapa. Na baadaye kuna jambo lingine la kupendeza hapa. Nabii wa kweli huonyesha ishara fulani za kimwili anapokuwa katika maono. Hebu tusome mambo hayo. Nabii lazima macho yake yafunguke wakati wa njozi. Ujumbe huu wake yeye ambaye husikia maneno ya Mungu, ambaye huona maono kutoka kwa mwenye nguvu, ambaye huanguka katika maono na macho yake yakiwa yamefunguliwa.
or Greek text.
Kwa hivyo anaanguka chini, lakini macho yake yamefunguka.
Numbers
Hesabu 24:4. Ukichukua King James mpya ambayo ni toleo zuri, inasema ujumbe wake yeye ambaye husikia maneno ya Mungu, ambaye huona maono kutoka kwa mwenye nguvu, ambaye huanguka kifudifudi, macho yake yakiwa yamefunguka. Kwa hivyo hiyo ni ishara moja ya kimwili, nabii anaanguka chini na macho yake yamefunguka wazi. Ukichukua NIV basi uko kwenye matatizo. Ujumbe wake yeye husikia maneno ya Mungu, ambaye huona maono kutoka kwa mwenye nguvu, ambaye huanguka kifudifudi na ambaye macho yake yamefunguka. Hiyo sio jinsi ambavyo ilikuwepo hapa awali. Inasema kwamba macho yake yamefunguka. Hapa inawekwa kwa dhana ya kiroho.
the way.
Kwa hivyo hizi toleo mpya zikiambatanishwa na zile za Westcott na Hort, hawezi zitumia kwa namna ya mafundisho.
So again,
Kwa hivyo tutumie King James inachokisema, na hiyo ni sifa ya nabii.
a prophet.
Ni vema tushikilie hili, tutumie sheria. Jambo la pili anasema kwamba nabii wa kweli anaanguka chini na hana nguvu, anatiwa nguvu, hana pumzi ndani hata anapozungumza katika maono. Hii nayo ni ngumu sana kufuata. Hii ni ngumu sana kufuata kwa sababu Mungu tu ndiye ana uwezo wa kumpa mtu uzima kwa nabii wake anapozungumza bila kupumua. Hebu tuangalie Danieli 10:7-18. Ni maana toleo mpya hizi zinaondoa Danieli sura ya 10, hawaipendi. Mimi Danieli naliona njozi ile peke yangu, hakuna nguvu yoyote iliyobaki ndani mwangu. Danieli nguvu zake zinaondolewa, sikubakia na nguvu yoyote. Nikasikia sauti ya maneno yake, na alikuwa katika usingizi mzito. Kwa hivyo alikuwa wapi? Alikuwa chini, wala pumzi yoyote niliyobakia nayo. Hakuwa na pumzi. Baadaye anasema kwamba mmoja kama mwanadamu akaniguza na kunitia nguvu. Hiyo ndio mkondo. Kwa hivyo nabii hana nguvu, anaanguka chini, hana pumzi yoyote ndani yake, Na mtu anamuinua na kumpa nguvu. Je, anakuwa na nguvu ya namna gani wakati ambapo Mungu anapompa nguvu? Anakuwa na nguvu mno. Je, Samson alikuwa na nguvu ya namna gani Mungu alipomgusa?
Well, imagine there.
Alishika simba na kuipasua vipande viwili.
That's pretty strong.
Nguvu ya ajabu.
Something like that.
Wezi waza mambo hayo.
Or he
Alienda katika malango ya miji ya Wafilisti na akang'oa malango hayo na nguzo zake zote na kung'oa misingi yote na kuinua juu na kukimbia ndani katika mlima na kuitupa pale. Hiyo ni nguvu sana. Je, unajua malango hayo yalikuwa makubwa kiasi gani katika zama zile? Zilikuwa kubwa sana, na hivyo alikuwa na nguvu nyingi. Kwa hivyo hivyo ndivyo inavyofanyika kwa nabii huyu.
When he goes into vision.
Kwa hivyo Danieli 10:16 inasema, ndipo mmoja aliyeonekana kama mwanadamu akanigusa midomo yangu, nami nikafungua kinywa changu nikaanza kunena.
Spoke.
Nikamwambia kwa namna ya zamani, nikamwambia yule aliyesimama mbele yangu, nimepatwa na huzuni kubwa kwa sababu ya maono haya, Bwana wangu, nimeishiwa nguvu.
Strength.
Bwana wangu, mimi mtumishi wako, nitawezaje kuzungumza na wewe? Nguvu zangu zimeniishia, wala pumzi iliyobakia.
Neither was there breath left in me.
Inashangaza, Danieli 10:17. Kwa hivyo anazungumza kwa Mungu na anamwambia, je, nitawezaje kuzungumza na sina pumzi ndani yangu? Je, hiyo ndiyo inafanyika hapa? Inashangaza. New King James inasema, Danieli 10:17, hakuna nguvu iliyobakia ndani yangu wala pumzi yoyote.
Left in me.
Unapoenda katika NIV una tatizo, RSV una tatizo, inasema nguvu zangu zimeniishia hata nashindwa kupumua. Hiyo sio jinsi ambavyo inavyosema. Huu ni uongo. Hii ni uongo mtupu. Nashangaa kwa nini waliweka uongo huu hapa. Wanajaribu kuficha jambo fulani, kwa sababu manabii zao huanguka chini na macho yao yamefungwa na wanapumua katika njozi. Hiyo ni mwezekano mmoja. Naamini hivyo. Kwa hivyo kwa mustasari kwamba nabii anaanguka chini akiwa hana nguvu, sawa sawa na Biblia. Ya pili, anainuliwa na kutiwa nguvu na Mungu, inaenda sawa sawa na Biblia. Ya tatu, macho yake yanafunguka katika njozi. Ya nne ni kwamba hapumui katika njozi, lakini anaweza kuzungumza. Biblia inasema hivyo. Inaonekana kama haiwezekani, lakini hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Na kuna mengi zaidi ambayo tumesema lazima zote zitimizwe. Lakini hii hapa unapoifikiria ni ngumu sana kufuata. Unakubaliana nami? Ni ngumu kufuata. Kama yasemavyo maandiko, alipopaa mbinguni juu, katika alichukua mateka, aliwapa watu zawadi. Waefeso 4:8. Kwa hivyo Mungu aliwapa watu karama ambazo zinatakikana kanisani, wengine mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji, wengine walimu. Waefeso 4:11. Alifanya hivyo apate kuwatayarisha watu wote wa Mungu kwa ajili ya kazi ya huduma ya Kikristo, kuchukua ujumbe ili kujenga mwili wa Kristo. Waefeso 4:12. Kwa hivyo karama hizi za kiroho ni za kujenga kanisa na kuwapa nguvu kuchukua ujumbe kwa ulimwengu unaokufa.
Are to
Hivyo ndivyo yalivyo. Kwa hivyo Mungu hawapi watu karama hizi kwa watu walio nje ili kuijenga kanisa. Hapana, anawapa watu wa kanisa nguvu ili kuwasaidia walio nje, sio kinyume. Na hivyo sote tufikie umoja wa imani na kumjua mwana wa Mungu, tuwe watu waliokomaa na kufikia utimilifu wake Yesu Kristo. Hiyo ndio jambo kuu.
And
Kupitia karama hizi, Mungu anatuleta katika umoja kwa kujua nini kweli na kilicho uongo. Na je, tukichagua kukataa manabii wa Mungu, nini kinafanyika? Watu wa zamani walifanya hivyo. Je, walimfanyia nini Isaya? Walipenda unabii wake? Hapana, walimchukua na kumkata vipande viwili. Sio jambo zuri kufanya kwa nabii. Je, walipenda ujumbe wa Yeremia? Hapana, walimtia shimoni, wakampiga juu na wakamfunga na yoki ya kila namna na kumtendea mambo mabaya ya ajabu sana.
Terribly. Well, they didn't.
Hawakupenda ujumbe wa manabii katika zama za zamani. Je, watapenda nabii wa Mungu sasa hivi? Hapana. Je, unadhani kwamba watabadilisha tabia zao sasa hivi? Mungu ameweka katika kanisa kwanza mitume, pili manabii, walimu, ameweka wenye kipaji cha kufanya miujiza, kuponya, kusaidia viongozi na wenye kusema lugha tofauti. Wakorintho wa kwanza 12:28.
Basi hatutakuwa tena watoto tukitupwa na kupeperushwa huku na huku na kila pepo wa mafundisho wanayoyazua watu wadanganyifu ili wapotoshe wengine kwa hila.
Way to deceive.
Waefeso 4:14. Kwa hivyo kanisa ya hapo awali ilikuwa na manabii wengi. Kulikuwa kuna mitume walikuwa manabii pia, na kulikuwa kuna manabii wengine pia. Na hivi karibuni polepole kanisa ikabadilisha sheria zake, na katika karne ya pili kukawa na mitume wengine. Wale mitume wa zamani walikuwa wamekwisha. Yule mtu wa dhambi akainuka na alizungumza mambo makubwa, upagani ukarudishwa kanisani, atawatesa watakatifu waliye juu na kuazimia kubadilisha nyakati na sheria. Na ikiwa sheria za Mungu hazipo, Biblia inasema nini? Manabii hawatapata tena njozi kutoka kwa Bwana. Unakumbuka hivyo 29:18 ninasema kwamba mahali pasipo na maono watu huangamia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Mithali inasema hivyo, sheria haipo tena, manabii wake hawapati tena maono kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo unabii unaonekana unapotea katika ulimwengu huu, na Mungu akaita wana matengenezo, lakini hawakugundua sheria, hawakurudia kila kitu. Mungu aliwaongoza kwa roho yake. Unaweza ongozwa na roho, lakini haikufanyi kuwa nabii. Kwa hivyo alihubiri mambo makubwa. Na mwisho inasema, baada ya hayo nitamwaga roho wangu juu ya wenye mwili wote, wana wenu na binti zenu watatabiri na vijana wenu wataona njozi. Basi hilo joka likamkasirikia ule mwanamke, likajiondoka likaenda kupigana na wazao wengine wa huyo maana, yaani wanaotii amri za Mungu na kuzingatia ukweli wa Yesu. Mwisho wa dunia kutakuwa kuna watu ambao watatiwa nguvu na roho, na wengine wataota ndoto. Kuota haikufanyi kuwa nabii. Wengine watakuwa na njozi, jambo za kupendeza. Wengine wataitwa katika huduma ya kinabii. Ufunuo inasema hivyo.
So what is this
Na je, inasemaje kuhusu ushuhuda wa Yesu? Basi nikaangua kifudifudi mbele yake, akaniambia, acha, mimi ni mtumishi kama wewe na ndugu zako, mwabudu Mungu, kwa sababu ile ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. 19:10. Kwa hivyo kanisa la mwisho lazima liwe na unabii tena. Ikija ya kwanza tunapomsubiri Bwana kurudi. Kwa hivyo Biblia inatabiri kwamba karama ya unabii itarejeshwa kwa kanisa la Mungu katika siku za mwisho. Je, hilo lilifanyika? Wakorintho wa kwanza 1:6-7, kwamba ujumbe juu ya Kristo imethibitishwa ndani yenu, hata mpungukiwi kipaji chochote cha kiroho, mkiwa mnangojea kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo mwisho wa dunia, wakati ambapo sheria itarejeshwa na kweli za Biblia zitarejeshwa, ndivyo karama ya unabii utakavyorejeshwa. Kwa hivyo Mungu, kanisa ya mwisho itatunza amri zake na watakuwa na karama ya unabii. Hiyo ni mambo mazito sana. Mwezi, jua litatiwa giza kabla kuja kwa Bwana, Joeli 2:28, na nyota za mbinguni zikaanguka. Tulizungumzia mambo haya tulipozungumzia Ufunuo sura ya 10. William Miller akaanza kuhubiri kuhusu unabii na mambo makubwa yakaweza kugundulika. Na kwa wakati huo Miller alipoanza kuhubiri unabii tena, hapa kuna inuka manabii wengi mno. Na unapotazama kuna manabii, nani anatoka kwa Bwana na nani atoki kwa Bwana? Hiyo ni swali kubwa. Blavatsky anasema Lucifer ndiye neno, joka mwokozi, shetani ndiye mungu wa sayari hii.
Satan is the only god of this planet.
Je, huyo ni nabii wa kweli?
True prophet to you?
Sidhani kama ni nabii wa kweli, kwa sababu
Because the very first
kigezo cha kwanza cha Biblia anakivunja na anaanguka na anapatikana amepungua, kwa sababu inasema na waenende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa wasemi na sawasawa na neno hili, ni kwa sababu hamna nuru ndani yake. Na baadaye inasema kwamba nabii wa kweli anamuinua Yesu Kristo na atakubali kama mwana wa Mungu. Huyu anasema kwamba Lucifer ndiye mwana wa Mungu. Pole sana Madam Blavatsky, wewe ni nabii wa uongo. Na je, kuhusu Johanna Southcott, mama wa Kristo, 17:50, 18, 14, alisema kwamba alikuwa anatarajia kumzaa Yesu Na hivyo alikuwa na mimba na akawa na wafuasi wengi, lakini alipokufa walimpasua tumbo na kugundua kama Yesu alikuwa ndani pale ama Masihi, hakukuwa na chochote pale. Kwa hivyo ilikawa ni jambo la kutisha. Je, unabii wake ulitimia? Hapana. Je, kuhusu Russell alisema kwamba alikuwa na njozi ya kinabii. Je, alifanya nini? Alimshusha Yesu Kristo. Kwa hivyo yeye ni nabii wa uongo. Je, Joseph Smith alienda kinyume na Biblia kila sehemu, akapata ujumbe kutoka kwa malaika anaitwa Moroni na akamwambia wewe ndio kuhani mkuu, na kwamba Mungu wa ulimwengu huu wa kweli sio yule aliyesema kwa Biblia. Hapana. Ati Mormons wanasema kwamba ati shetani alisema ukweli pale Edeni, Jehova alikuwa mwongo. Kwa hivyo pole Joseph Smith, pole Brigham Young, nyinyi ni manabii wa uongo. Hamneni sawasawa na sheria, hamneni sawasawa na ushuhuda, na malaika wenu Moroni simjui. Kanisa ya Kimormon pale Salt Lake. Na je, Nostradamus, je, alinena maneno yaliyokuja kweli? Unaweza yaona kwamba yalitokea kwa sababu labda yanaonyesha hivyo, lakini kwa sababu alichukua madawa ya unabii kupata mambo haya. Je, aliishi maisha ya Kikristo? Je, alitoa matendo mazuri? Hapana. Hawa manabii wote, je, Wanosti walifundisha nini? Walifundisha kwamba Yesu sio mwana wa Mungu na kwamba kuna Mungu mwingine. Je, kuhusu Edgar Cayce, huyu mponyaji mkubwa na nabii, alifundisha kwamba sisi ni Mungu? Je, Papa Pius alisema kwamba nguvu zote ziko kwake? Alikuwa na njozi na alisema kwamba kanisa ya Kikatoliki itatia nanga ya Injili, na haikuenda sawasawa na sheria wala ushuhuda, alienda kinyume. Na je, ndugu yetu Aleister, sitaki kumuita ndugu, na jicho lake la kuona na unabii na mchawi wa New Age, kizazi kipya hawa, na huyu mnenaji mkubwa wa makundi ya kirock, yeye mkosoaji mkubwa wa Biblia ambayo Biblia haijawahi kuona, alitaka kupata busu za Kibabiloni, mambo ya kutisha. Maria Devi Christois, Jim Jones, hao wote walisema kwamba wao ni masihi, wakawa lakini masihi wa uongo. Kwa hivyo hapa katika miaka ya 40 manabii hao wengi walikwisha, na kukawa na kikundi hiki cha Waadventista, na kijana mdogo aliyeitwa William Foy akapokea njozi, lakini alikataa kuzungumza kuhusu njozi hizi kwa sababu alisema yeye ni mtu mweusi na kwamba watu hawatamkubali kwa sababu ya chuki ya wakati huo. Na huyu bwana aliyeitwa Hazen Foss akawa na njozi pia, na akasema kwamba hapana, athari zake ni kuu na sitarudia mambo haya. Kwa hivyo akajiwekea tu. Kwa hivyo hawa vijana wadogo walikuwa na njozi na wakakataa kuyanena. Na baadaye mwanamke mdogo aliyekuwa anaitwa Ellen G. 1 Harmon, baadaye akaitwa Ellen G. White, aliyezaliwa katika mwaka wa 14 1827, alipokea njozi pia. Alikuwa msichana mdogo, na baada ya kupata njozi, Mungu alinipa mwanga, aliniambia nitoe ujumbe huo, lakini naliogopa, nilikuwa mdogo na nilidhani hawataupokea. Hivyo ndivyo alivyosema. Na siku moja akaamua tu kusema mambo haya. Na Hazen Foss anasema huyu ndio yule bwana aliyekuwa na njozi, akakataa kuitoa, na siku moja akajaribu kuitoa lakini hakukumbuka. Na baadaye alihudhuria mkutano ambapo Ellen Harmon alikuwa anazungumza kuhusu alichokiona, na akamwambia, Bwana alinipa ujumbe kwa ajili ya watu wake, lakini nilikataa baada ya kuambiwa athari zake. Nilikusikiliza jana usiku, naamini kwamba maono hayo yametolewa kwangu na umepewa wewe. Usikatae kumtii Mungu kwa sababu ni kwa hasara yako. Mimi ni mtu aliyekwisha potea, umechaguliwa na Bwana kwa mwaminifu katika kazi yako, na taji ambayo ningepewa utapewa wewe. Hiyo ni kisa cha ajabu. Kwa hivyo kuna msichana mdogo hapa, ana historia ya kushangaza. Alipokuwa msichana mdogo, rafiki yake alimpiga jiwe kichwani na akawa kilema kwa muda, na sehemu yake ya mbele hapa juu ikaweza kuvunjwa, na hivyo basi asingeendelea na shule baada ya miaka yake mitatu ya kusoma.
Kwa hivyo msichana huyu mdogo kwa miaka 12 aliweza kulemaa, na hiyo ndiyo picha yake. Ukiangalia macho yake hayalingani. Aliumizwa vibaya, lakini kwa wakati huo hawakuwa na uwezo wa kidaktari jinsi wako navyo sasa hivi. Na huyu msichana akaanza kumfuata Miller na ujumbe wake na wengine wengi, na baadaye akapokea njozi hizi, na moja hizi ni kuhusu patakatifu na maana yake ni nini. Jambo la kushangaza ni ujumbe mkubwa kuhusu Kristo ambaye ni mhudumu wa patakatifu mbinguni, ambayo itapatikana katika kitabu cha Waibrania. Unakumbuka kwamba yule joka angekasirikia masalio wanaotii amri za Mungu na walio na ushuhuda wa Yesu Kristo, angewakasirikia. Kwa hivyo vita vya mwisho, mwanamke katika mavazi meupe na joka na sinagogi yake wanaenda kugongana. Ushuhuda wa Yesu Kristo ambaye ni roho ya unabii, ambayo ni karama ya kwanza ambayo tunafaa kuwa nayo kabla Kristo aje. Petro wa pili 1:19-21. Tunayo neno la unabii watuthibitishia jambo hili, nanyi mwafanya vema kama mkiuzingatia, maana ni kama taa inayoangaza mahali penye giza mpaka siku ile itakapopambazuka na mwana wa nyota wa asubuhi atakapong'ara na mioyoni mwenu. Zaidi ya hayo lakini kumbukeni kwamba hakuna mtu yeyote awezaye kufafanua mwenyewe unabii ulio katika maandiko matakatifu, maana hakuna ujumbe wa kinabii unaotokana na matakwa ya binadamu, bali watu walinena ujumbe wa Mungu akiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo swali ni kwamba inatoka kwa Mungu ama kwa Shetani? Pimeni manabii. Pimeni manabii. Sio manabii wote walioandika Biblia. Swali linaweza kuwa hilo, lakini je, huyo mtu aliandika Biblia? Swali ni hapana. Mungu anatumia wanawake na wanaume kama manabii. Huyu alikuwa mwanamke. Mfano katika Agano la Zamani, Nathan, Gad, Samueli wa pili 7:2, Samueli wa kwanza hawakuandika Biblia. Manabii wake Miriam Kutoka 15:20, Hulda, Wafalme wa pili 22:14, Debora, Waamuzi 4:4. Agano Jipya wali ambao hawakuandika Biblia walikuweko Simeoni, Anna, Agabas, Barnabas na binti za wa Filipo. Hao walikuwa manabii lakini hawakuandika Biblia. Kwa hivyo swali ni kwamba je, aliweza kufikia vigezo vyote vya Biblia? Na ni swali ambayo lazima tujue. Katika kitabu Manuscript inasema, Bwana alisema, andika mambo haya nitakayokuambia, nami nalianza kuandika nilipokuwa mdogo kiumri. Mkono wangu iliyokuwa mlegevu nayo kutetemeka ikawa mikakamavu punde nilipochukua kalamu kuandika, na tangu hapo nimeweza kuandika. Alikuwa na miaka 17 na alikuwa na miaka 3 na akaanza kuandika. Kwa hivyo watu husema kwamba je, Mungu anaweza tumia mtu aliye na
And only has
ulemavu na ana miaka 3 ya masomo? Ndiyo, Mungu anaweza kutumia hata punda. Je, alitumia punda katika zama zilizopita? Ndiyo, alitumia punda. Na je ukikataa kusikia punda unaweza kufa? Unaona? Kwa hivyo ukitumia punda, anaweza tumia mtu ambaye ana miaka 3 ya elimu na ni bora kuliko punda. Kwa hivyo anasema nilipoanza kuandika na hadi hapo nimekuwa na uwezo wa kuandika. Kwa hivyo tuangalie vigezo. Je, aliinua neno la Mungu na sheria ya Mungu? Biblia. Aliandika nini? Selected Messages anasema maandiko matakatifu lazima yakubaliwe kama yana mamlaka isiyoweza kufanya makosa, ni kigezo cha tabia, mjulishaji wa mafundisho na kipimo cha uzoefu. Biblia. Shikilia Biblia zenu jinsi inavyosema na kuacha kukosoa uhalali wake na muyamini, na hakuna yeyote atakayepotea. Selected Messages, kitabu hicho, kurasa wa 18. Na je, tutumie nini kama kigezo? Biblia na Biblia yake peke yake ndilo fundisho letu. Kiungo cha umoja, neno la Mungu halina makosa. Inua bango inayoandikwa Biblia, kiongozi wa imani na nidhamu yetu. Kwa hivyo swali, je, ikiwa aliandika sana na Biblia lazima iwe mila yetu, je, kwa nini aandike? Je, Biblia haitoshi?
Na watu je, hawaikanganyi Biblia siku hizi kila sehemu? Kwa hivyo hawezi ongeza jambo lolote, hawezi ondoa chochote. Kitu tu ni kufanya ni kuyafanya yawe wazi zaidi kilichomo ndani ya Biblia. Kwa sababu alisema kwamba Biblia na Biblia peke yake ndilo fundisho letu. Kwa hivyo ikiwa mtu mwingine atakuja anasema aha, na kwamba lazima ufanye hili wala hile, unasema kwamba unatoa wapi hapa? Nionyeshe kwa Biblia. Ikiwa sitaki basi anaondoka. Hivyo ndivyo anavyosema. Ushuhuda wa kanisa anasema Bwana anataka kuwaonya, kuwapa ushauri kupitia njia ya ushuhuda na kuwavutia akili zenu juu ya umuhimu wa kweli ya neno lake. Hilo ndio sababu lake. Ushuhuda ulioandikwa sio nuru mpya, lakini ni kuyaweka wazi kweli iliyoko.
Of inspiration already revealed.
Hivyo ndivyo manabii walifanya. Wajibu wa mwanadamu kwa Mungu na kwa wenzake imeelezwa katika neno la Mungu, lakini wachache wanaolitii. Kweli zaidi haijatolewa, lakini lengo la Mungu la kuleta ushuhuda huu ni kurahisisha kweli iliyoko, na kwa njia zake amezileta mbele za Mungu kuamsha waache vyote bila udhuru.
That all may be left without excuse.
Kwa hivyo hapa kuna jambo ambalo linaenda sawasawa na sheria na Biblia. Manuscript Release anasema waonyeshe usafi na madai ya kufungamanishwa ya sheria ya Mungu. Hakuna nukta wala sehemu ndogo ya sheria itakayopoteza nguvu, lakini itazidi kuwepo hadi mwisho wa wakati.
To the end of time.
Je, ni sawasawa na sheria na ushuhuda? Ndiyo. Je, watu hawaoni kwamba kupuuza sheria ya Mungu ni kutomheshimu Kristo? Kwa nini alikuja kuteseka na kufa ikiwa sheria haina nguvu juu ya wanadamu? Hiyo ina mantiki.
Call to expose
Kumweka wazi mtu wa dhambi. Muda huu tunaoishi, Mungu amewaita watu kubeba ujumbe. Amewaita kuweka wazi uovu wa mtu yule wa dhambi aliyefanya sheria ya Jumapili kuwa ishara ya nguvu zake, aliyeazimia kubadilisha nyakati na sheria na kuwadhulumu watu wa Mungu wanaosimama imara kumheshimu yeye kwa kutunza sabato ile ya kweli, sabato ya uumbaji takatifu kwa Mungu. Jambo kubwa hivi inaendana sawasawa na unabii, labda ni kinyume na hisia za watu ulimwenguni, lakini sawasawa na Biblia. Je, aliponena ilitokea? Ndiyo, lazima tuangalie hiyo.
Earthquake, April.
Mtetemeko ule wa San Francisco ilitokea. Alisema kwamba vita vingi vitatokea.
Lord declares through the prophet
Mungu anataja katika Isaya, unganeni enyi mataifa na mtavunjwa vunjwa, sikilizeni enyi nyote nchi za mbali, jiandae kwa vita nanyi mtavunjwa vunjwa, wekeni mikakati yenu lakini itashindwa, fanyeni mipango yenu lakini haitafanikiwa, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Bwana alisema nami mkono wake wenye nguvu ukiwa juu yangu, akinionya msifuate njia za taifa ile. Akasema usiite fitina kila kitu ambacho watu hawa ukiita fitina, usiogope wala wanachokiogope. Bwana mwenyewe mwenye nguvu ndiye peke yake ikupasaye kumheshimu kuwa mtakatifu. Anataja neno kubwa hapa, labda kutakuwa na fasili nyingi. Anaandika kuna wale wanaoulizwa kama ni vema kujiunga na Wafrimason na vikundi vingine vya siri. Hebu hao wazingatie fungu lililonukuliwa. Ikiwa sisi ni Wakristo, ni bora tuwe Wakristo kwa yote, lakini lazima tutii mashauri za Mungu itufanyayo kuwa Wakristo sawasawa na vigezo vya Mungu. Jambo kubwa hilo. Picha ya kutisha iliyochorwa na Yohana ili kutuonyesha jinsi ambavyo nguvu za ulimwengu huu zitajitoa kwa ajili ya uovu, yafaa kuonyesha wale walioipokea kweli jinsi ni hatari kujiunga na vikundi vya siri ama kujiunga kwa njia yoyote ile na wale wasioitii sheria za Mungu. Jambo kubwa hilo. Manuscript release. Kwa ishara nyingi Bwana Yesu aliwakilisha kwa Yohana tabia ovu za kudanganywa na wale wamejiunga kuwatesa wana wa Mungu.
the persecution of God's people.
Hiyo inaanza kufanya ufunuo kuwa wazi. Hakuna jambo mpya. Inaeleza kitabu cha Ufunuo. Mungu ameweka wazi kazi ya kuchukiza za watawala wa ulimwengu waliojiunga katika vyama vya siri na vikundi wakihalifu sheria ya Mungu. Usijihusishe na uovu huu. Zaidi na zaidi wanadini za uongo watajiweka wazi, kwa sababu kuna makundi mawili, wale wazishikao amri za Mungu na wale wanaoshambulia amri zake.
God's law.
Jambo la kuvutia. Kwa hivyo anaendelea akisema kwamba, na nukuu nyingi hapa ikizungumzia jambo hili. Manuscripts Release inasema kutakuwepo na ukiritimba mkubwa duniani. Hiyo ni miaka 150. Miaka 150. Je, kuna ukiritimba ambao unafanywa? Ndiyo kabisa.
Everywhere.
Wanadamu watajiunga pamoja katika vyama vitakavyowafunika katika kundi la adui. Watu wachache wataungana na kushikilia njia za biashara fulani.
Take in a certain line of business.
Je, inafanyika siku hizi? Je, kuna maduka makubwa, mabanki makubwa na kila kitu kubwa? Ndiyo kabisa. Vyama vya wafanyakazi zitaundwa na angalia, zitaunda na watakaokataa kujiunga watatiwa alama. Je, siku hizi inafanyika? Ndiyo kabisa. Nimesimama upande ule mwingine wa vyama vya wafanyakazi na inatisha. Nitakwambia inatisha. Vyama hivi vya wafanyakazi ndizo zitakuwa mawakala ya kuleta wakati wa dhiki ambayo haijawahi kuwepo tangu ulimwengu kuwepo. Je, unaweza fikiria kuhusu ghasia ambayo inafanyika wakati hawa watu wanapoandamana? Nitakwambia visa vya mambo haya hayatishi. Miaka 50 kabla ya wakati huu. Je, Biblia inafundisha nini? Kwamba ni haki za kibinadamu kuwa na vitu hivi. Ni haki za kibinadamu. Katika ufunuo wa haki ya hukumu ya Mungu, Mungu atavunja miungano hii na hukumu itakapoketi na vitabu vitakavyofunguliwa, tabia ya kiovu ya vikundi hivi vitawekwa wazi.
Will be plain to others.
Wanamtumikia Mungu kama asiye na uwezo wa kuokoa kama miungu ya Wahindu. Jambo la kushangaza. Ujumbe tulio nayo lazima uwe na umoja kwa moja kama vile wa Yohana. Alimkemea mfalme kwa sababu ya uovu. Jambo la kushangaza, hatuingii ndani sana tunapoitafuta kweli. Yeyote aliyeamini ujumbe huu wa kweli atafikishwa ambapo lazima atoe sababu ya imani yake. Watu wa Mungu watafikishwa mbele ya wafalme wakuu, viongozi na watu wakuu. Lazima wajue kwamba tunaijua kweli. Lazima wawe ni watu waliobadilishwa. Mungu aweza kukufundisha mengi kwa muda mfupi kuliko vile ungejifundisha kutoka kwa wakuu wa ulimwengu huu. Ulimwengu unatazama mapambano yanayoendelea duniani.
The universe is looking upon the controversy that is going on upon the earth.
Kwa hivyo Kristo ndio kitovu chake na ni sawasawa na Biblia na inafanyika duniani. Wale waliosimama chini ya bendera iliyo na damu ya Yesu Kristo hawawezi kujiunga na Ufrimason wala shirika lolote la kisiri.
Organization.
Labda uko na Kristo ama uko upande ule mwingine. Kwa gharama isiyopimika, Mungu ametoa nafasi kwa kila mtu kujua kitakachomhekimisha hadi katika wokovu. Malaika wanashauku kuona wale watakaochukua nafasi hii. Ujumbe unapoletwa kwa watu wa Mungu, wasiinuke kuipinga, waende katika Biblia, walinganishe na sheria na ushuhuda. Ikiwa itaanguka mtihani huo, basi sio ya kweli. Mungu anataka akili zetu kupanuka, anataka kuweka neema juu yetu. Twaweza kusherehekea mambo makuu mazuri kila siku, kwa sababu Mungu aweza kutufungulia hazina ya mbinguni.
God can open a whole treasure of heaven to us.
Je, inaendana sawasawa na Biblia? Ndiyo, inaendana. Hukumu ya dunia ipo bayana, mafuriko, tufani, hasira na yatamiminwa. Mambo haya makubwa. Taifa litajiunga na mwasi mkuu. Na baadaye una mambo haya makubwa ya wakati wetu, mashambulizi ya World Trade Center katika mwaka wa 1904. Anasema, mara yangu ya mwisho pale New York ilikuwa nyakati ya usiku, nikaitwa kuona majumba yakiinuka ghorofa baada ya ghorofa jingine. Hiyo ni kabla ya New York kuwa na ghorofa. Majumba hayo yalisemekana kwamba yatahimili moto, yalijengwa kutukuza wamiliki, yalizidi kupata juu sana, vifaa vya gharama vilitumiwa. Tukio lililofuata lilikuwa kengele za moto. Watu waliona majengo haya makubwa na kusema ni maeneo salama, lakini majengo haya yaliliwa na moto kama vile mabua. Wazima moto wasingeweza kuzuia uharibifu huo. Anasema, naliamka kutoka dirishani mwangu, naliona moto mkubwa, miali kama mipira yalianguka juu ya nyumba zingine, na mipira hii ilikuwa kama mishale irukayo. Ilikuwa vigumu kuzuia moto huo. Ungeangalia runinga, ungeangalia unabii huu. Ilikuwa vigumu kuzuia moto huu. Sehemu nyingi iliharibiwa. Hofu ya watu ilikuwa kuu.
Atajionyesha kwa wanadamu kama mponyaji mkuu anayeweza kuponya magonjwa yao yote, lakini ataleta magonjwa na majanga. Na baadaye anaendelea kueleza akisema, anatumia neno dunia inanyong'onyea na kunyauka, waliotukuzwa wa dunia wananyong'onyea. Dunia imetia unajisi na watu wake wameacha kutii sheria, wamevunja amri na kuvunja agano la milele. Isaya 24:5. Anatumia Biblia kwa kila kitu aliyoyasema, na waenende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno, ni kwa sababu hawana nuru ndani yao. Kuna jambo fulani la kushangaza kuhusu Ellen White alichokiona, na hiyo ni njozi ya kiafya. Ni njozi moja kubwa ambayo inashangaza sana, ilinishangaza. Kama msayansi na mwafisiolojia ni kitu ambacho kilinishangaza. 1664 aliandika, tubako ni sumu inayodanganya, ovu mno, ina mguso wa kusisimua, lakini baadaye huleta kupooza kwa mishipa ya mwili. Ni hatari mno kwa sababu matokeo yake ni taratibu. Wengi wameanguka katika ushawishi wake na wa sumu.
Victim to its poisonous influence. Now that's no
Hiyo sio jambo kubwa kwamba sigara ni mbaya kwako, lakini iliandikwa katika mwaka wa 1464 ambapo dunia nzima ya kiafya ilikuwa inafundisha kwamba ni dawa kwa matatizo ya kiafya. Wakati ambapo walikuwa nasema kwamba jambo hili laweza kukusaidia na kutatua matatizo yako yote, kukaja huyu mwanamke mdogo aliyesema kwamba hapana, na alienda kinyume nao. Na hadi mwaka wa 1957 ndipo chama cha kansa cha Marekani na chama cha moyo wa Marekani kilisema kwamba kuvuta sigara ndio inaleta kansa ya mapafu. Kwa hivyo aliandika mambo haya kabla ya wakati. Je, aliandika nini kuhusu chai na kahawa? Je, kuhusu maisha ya watu siku hizi? Je, aliandika nini kuhusu chakula ambaye kina mafuta mengi? Siku hizi kuna hofu kwa ajili ya chakula, uchafu, kuna magonjwa ya wanyama, kuna wagonjwa ndani ya wanyama mengi sana. Nilifanya utafiti wangu katika chuo kikuu na nilipokea tuzo nyingi sana kwa ajili ya utafiti ulioifanya, na nilipokea tuzo kutoka pale Uingereza. Nilipata tuzo kufanya utafiti katika chama cha kifalme cha London. Nilikuwa miongoni mwa wasayansi watano. Tukafanya vipimo vya uhamisho vya magonjwa kutoka kwa binadamu hadi kwa wanyama, na tukagundua mambo mingi. Onyo la kiafya juu ya kuku, mayai hatari, Der Spiegel anasema. Na aliandika katika mwaka wa 1901, hivi karibuni siagi haitapendekezwa. Je, imefikia wakati huo? Ndio. Na baadaye maziwa yataachwa kabisa kwa sababu magonjwa kwa wanyama yanazidi kuongezeka sawasawa na uasi wa watu. Wakati utakuja ambapo maziwa, mayai, siagi hazitakuwa salama. Mayai hatari. Jambo la kushangaza, aliangalia mambo hayo kwamba wanyama watakuwa na ugonjwa. Nyama haikuwa chakula bora, lakini matumizi yake sasa yanatia shaka kwa sababu maongezeko ya magonjwa ya wanyama. Anazungumzia maziwa kwamba lazima achemshwe kwa umakini. Katika hali hii ni vigumu kupata magonjwa. Mbele kabisa, siagi sio hatari sana ikiwa itatumika kwa mkate baridi kuliko katika kupika. Je, aligunduaje hili? Unaona kwamba, je, alijuaje kwamba siagi inapokuwa imechemshwa inatengeneza radikali kalikati zilizo na kemikali za kuleta kansa? Hakuna mtu aligundua jambo hili. Ni mbali sana na wakati wake. Ukichukua siagi na kufanya vipimo, utaona kwamba ni sawasawa kabisa. Ni sawasawa kabisa. Ni vema ikiwa tutaviacha kwa pamoja. Mbele kabisa, mafuta ya maziwa sio bora kabisa kwa chakula. Ukisema hiyo wazi, nina fundisho zima kuhusu jambo hili ambayo naitoa katika mikutano ya kisayansi na watu nyamaza kimya. Ni chakula hatari, pumu ingeondolewa, magonjwa ya mifupa yangeondolewa ikiwa watu wangesikia mambo haya. Maziwa hayo yasitiwe tumboni.
Je, watu gani wana magonjwa ya mifupa mengi duniani? Watu wa Netherlands, Norway ni nchi za maziwa na wana magonjwa ya mafupa sana. Kwa nini? Kwa sababu wanakula chakula iliyo na asidi duniani na lazima irekebishwe na calcium kutoka katika mifupa na kuleta magonjwa haya. Hebu mageuzi ya chakula yawe kwa hatua. Hebu watu wafundishwe jinsi ya kupika chakula bila maziwa. Waambiwe kwamba siku zinakuja ambapo haitakuwa salama kutumia mayai, maziwa, mafuta au siagi, kwa sababu magonjwa ya wanyama yataongezeka kwa kiwango sawa na uovu wa watu. Jambo la kushangaza, wauaji pande zote. Hivyo ndivyo wasayansi wanavyosema. Katika kila pande juhudi zitawekwa kuleta mbadala wa maziwa na mayai. Je, imefanyika? Siku hizi kuna maziwa ya mchele, maziwa ya soi na kila kitu. Na Mungu ataruhusu wakati ambapo vitu hivyo vyafaa kuachwa. Anapenda wote kuhisi kwamba wana Baba wa mbinguni atakayewafundisha mambo yote. Mungu atawapa njia bora za milo, akiwafundisha matumizi yao kwa ajili ya riziki ya maisha na bidhaa ya dunia. Jambo kuu kuhusu maziwa na sukari, kuna watu wanaogopa mageuzi haya ya kiafya, wanasema hawaoni haja kukubaliana nao kwa sababu ni kinyume ya matumizi ya vitu vingi. Mabadiliko haya lazima yafanywe kwa umakini na kwa hekima. Lazima tujue njia itakayojipendekeza yenyewe kwa watu wa nchi hii. Matumizi ya maziwa na sukari ni hatari, yanaingiza uchafu katika mwili. Sukari hufunga mishipa, inazuia kufanya kazi kwa mwili.
Hinders the working of the living machine.
Hiyo inaonekana kama takataka. Kwa nini?
Unless you go and
Hadi utakapofanya vipimo. Je, kuna tatizo gani ya maziwa na sukari?
What a scientist came
Kuna msayansi aliyekuja shuleni kwenu na kufundisha idara ya kifisiolojia, na alisema kwamba nilifanya utafiti kuhusu kuchanganya sukari na maziwa kwa ajili ya kampuni fulani ya kutengeneza chokoleti, na nikagundua kitu ambacho kilikuwa kinashangaza, na hawatanipa pesa tena kufanya utafiti huo. Jambo la kwanza, nilipochukua sukari, maziwa peke yake, triglycerides zilienda juu na mafuta yakaenda juu na sukari ikaenda juu na ikashuka. Na nikachukua sukari peke yake, nikaona kwamba glycerides zilienda juu, cholesterol ilienda juu na sukari ilienda juu, na kukakuwa na hypoglycemia ambayo ilikuwa mbaya. Lakini nilipoziweka pamoja kuwa na tatizo. Sio kwamba zilizuka juu, lakini zikabakia pale juu kwa masaa 10. Kwa hivyo ukitaka kufa unapolala ni kunywa maziwa na sukari pamoja kabla hujalala, kwa sababu itapunguza damu ya sukari ya damu na kufikia kiwango kwamba unaweza kufa, na watu hufa kwa ajili ya mshtuko wa moyo. Na ni kitu kizuri kwa kunywa, kwa sababu inasema kwamba watu hulala baada ya kuinywa. Kwa hivyo alisema haya mambo miaka 150 kabla ya, lakini nashangaza. Ni mambo makubwa sana kwamba mtu anajaribu kueleza jinsi alisema mambo hayo na kwamba alinukuu kutoka katika vitabu ya wakati huo. Na je, alijuani gani ya kuweza kuandika vitabu vingi alivyoandika hivi? Kuna vitabu vingi mno. Je, alijenga kanisa? Je, alifanya hivyo? Si kusema kwamba mimi nabii, wala sijasema mbele za watu nikidai kwamba mimi nabii, lakini wengi wananiita hivyo. Nimeagizwa kusema kuwa mimi ni mjumbe niliyetumwa kuleta ujumbe wa maonyo kwa wakosao na faraja kwa wapole na wanyenyekevu. Kudai kwamba mimi nabii ni jambo ambalo sijathubutu. Ikiwa wengine wanatumia jina hilo kuniita, sina ugomvi nao. Kwa hivyo walimsumbua kuhusu kama yeye ni nabii au ni nabii. Kulikuwa kuna manabii wengi wa uongo wakati huo, na aliamua kunyenyekea tu. Siwezi kujiita, najiita tu mjumbe niliye na ujumbe kwa ajili ya watu wake na kuchukua kazi yote aliyeniagiza. Katika maongezi hayo sikusema kwamba mimi nabii. Wengi walishangazwa na tamko hilo, lakini nitatoa maelezo. Wengi wananiita nabii, lakini sijawahi kujichukulia cheo hicho, wala wajibu wangu kujipa cheo hilo. Wanaosema wazi kwamba wao ni manabii katika ulimwengu wa sasa mara kwa mara ni kizuizi kwa neno la Mungu. Kazi ya Mungu ni zaidi ya yale yanayokusudiwa kwa jina hili. Mimi ni mjumbe niliyo na ujumbe wa Bwana kwa watu wake.
A messenger entrusted by the Lord with messages for his people.
Nimeagizwa kwamba nisizuie kazi kwa kujiingiza katika mijadala kuhusu asili ya kazi hii ya kutaka kujua matatizo ya ndani yanayofungamanishwa na kazi ya nabii. Agizo langu inakumbatia kazi ya nabii, lakini haisimami hapo. Je, alimuinua Kristo kama mwana wa Mungu? Kuna neno hapa kubwa katika Review and Herald. Mwokozi wa ulimwengu alitendewa jinsi tupasavyo ili tutendewe jinsi mpasavyo. Alikuja katika dunia na kuchukua dhambi zetu ili tupate kupata haki iliyokuwa yake. Alihukumiwa kwa dhambi zetu ambayo hakushiriki ili tuhesabiwe haki katika haki tusiokuwa na sehemu ndani yake. Natamani kama ningekuwa na ujumbe kama huu. Tumaini la Vizazi Vyote, kitabu moja kubwa ambacho kimewahi andikwa. Naamini kwamba ni kitabu moja kubwa ambaye kimewahi kuandikwa kuhusu maisha ya Yesu Kristo. Yeyote anayesoma kitabu hiki atashangazwa. Maandiko yake, kuna mwanamke tu ambaye anaweza linganishwa naye ambaye anaitwa Alice Bailey. Yeye alimuinua Lucifer na kusema, sina kazi nyingine bali kutayarisha ulimwengu kwa kuja kwa yule mtu, yani Lucifer. Na huyu hapa anapana anasema kwamba sina kazi nyingine ili kutayarisha kuja kwa Yesu Kristo, yeye aliye katika Biblia. Sheria na Ushuhuda. Kitabu Christ Object Lesson, Desire for Ages, Steps to Christ, Thoughts from Mountain of Blessings. Na kuna vitabu vingi ambavyo vinamzungumzia Yesu Kristo, huwezi kuamini, yameandikwa kwa mkono katika maandiko. Je, aliongea kwa mamlaka? Nimeagizwa kusema wale wanaojaribu kuvunja misingi iliyotujenga Waadventista wa Sabato, sisi ni wana wa Mungu tunaomtii. Kwa miaka 50 uzushi mwingi umeletwa kufunga akili zetu juu ya neno la Mungu. Anatuita kushikilia imani yetu na kanuni za kimsingi zilizo ndani ya Biblia.
Principles that are based on unquestionable authority.
Je, alikuwa na matunda mazuri? Popote alipoenda, kuna hospitali, kuna taasisi za mafundisho, kila sehemu kazi yake ilijengwa. Hapa ndipo alipoishi, alipokufa M7. Kuna meza nzuri pale. Hapa ndipo alipoandika unabii wake, na huyu ni mjukuu wake anaitwa Gladys Krubrock, na bado anakumbuka na kunena mambo aliyoyaona. Je, alikuwa na ishara zile za kimwili? Hapa sasa ndio jambo. Unajua lazima nabii afikie vigezo vyote. Hebu nitoe muhtasari. Ya kwanza, anaanguka chini. Tuligundua jambo hili kutoka kwa Biblia. Ya pili, anainuliwa na kutiwa nguvu na Mungu. Ya tatu, macho yake yanafunguliwa wakati wa njozi. Nne, hapumui wakati wa njozi, lakini anaweza zungumza. Mambo magumu haya.
These were
Hii ilikuwa ni mkutano wa makambi, na mara nyingi nabii hupewa njozi kisiri, watu wakiwepo. Lakini sio hii. Hapa Ellen White alipata njozi wazi, wakiwa mamia na wakosoaji wakiwa pale, na wazi kabisa mbele ya watu hawa, Mungu akampa njozi. Baadaye katika maisha jambo hili alikuwa la mno, kila njozi likawa kisiri, lakini mara ya kwanza zilikuwa za wazi kabisa. Kuna maandiko katika njozi alilia mara tatu, utukufu, utukufu, na kwa sekunde chache huanguka chini kama mtu aliyepoteza fahamu ama anayepoteza nguvu, lakini ghafla anajazwa na nguvu za kiajabu na punde husimama akitembea chumbani. Macho yake yalikuwa yamefunguka wala hakuyafumba. Kichwa chake kimeinuliwa, naye anatazama juu kwa sura ya kupendeza.
Expression. Eyewitness account, June 12th.
Ambaye anasema kwamba katika Juni hiyo alitembea huku na huku na kuzungumza nasi, na ghafla alianguka chini na akaanguka polepole, hakuna mtu aliyemshika. Kwa hivyo ni kama alikuwa anaguswa na Mungu, na macho yake yalikuwa yamefunguliwa.
Na hakuna jambo lisilokuwa la kawaida. Na akawaambia watu washike mkono wake, ondoa mikono yake.
Just pull her hands apart.
Kwa hivyo vuta mikono yake. Huyu ni msichana mdogo alikuwa amelala pale. Kwa hivyo walijaribu, walivuta vuta hadi wakachoka kwamba watamchosha. Ndugu watu akasema usiogope, yuko salama, mwaweza vuta hadi mkaridhishwa. Na wakasema tumeridhishwa, hamna haja ya kuendelea kuvuta. Naye akasema vuta kidole kimoja baada ya nyingine. Ikawa kama jiwe.
Could not so much as move a finger.
Ndugu White akawaambia
Brother White said to his men, now hold her.
waume wamshike. Walidhani waweza. Walishika mkono wake, lakini wasingeweza kumzuia. Ilionekana kama mtoto aweza kumzuia, lakini haikuwezekana. Walishindwa kabisa, walishindwa kabisa kumgusa.
Now you must see
Kulikuwa na taa kubwa pale Rochester. Alichukua taa hiyo na kuiweka karibu na macho yake. Tulidhani angeweza kuondoa macho yake, lakini hakufanya hivyo. Alikuwa amepoteza fahamu kabisa, hakuyafunga macho. Ndugu White akasema, hebu tuone kama mna pumzi ndani yake. Hakukuwepo na pumzi yoyote. Kila kitu kilionekana vema, lakini hakuwa na pumzi. White akasema, tutaweka kioo karibu naye. Kwa hivyo mtu akaleta kioo na kuweka karibu naye, lakini hakukuwa kuna unyevu, kwa hivyo hakuwa akipumua.
Then she went into vision again.
Kwa hivyo alienda katika njozi na madaktari hao wakaja, mmoja kijana, mmoja mzee, na White alitaka waweze kumpima dada White, na walipoleta kioo wakamweka karibu naye, na hivi karibuni wakasema kwamba hapumui. Kwa hivyo wakampima kwa ukaribu alipozungumza kupata ushahidi kama alikuwa anapumua kwa ndani, lakini hawakupata yoyote. Na walipokuwa wanamaliza vipimo hivyo, akasimama akashikilia Biblia juu, akifungua fungu baada ya fungu, na macho yake yalikuwa anaona juu. Alishika Biblia juu na akafungua Biblia. Kwa hivyo mtu alisimama kwa kiti na kuangalia, na ilikuwa sawa. Na huyu msichana mdogo anashikilia Biblia hii kubwa kwa masaa alipokuwa akizungumza na hapumui. Dada White aliamka na kuanza kunukuu maandiko. Daktari Fleming aliagiza mshumaa, aliweka mshumaa karibu na mdomo wake karibu sana, na alipopumulia akiwa hata kama anapumua, moto wa mshumaa haukusogea hata kidogo. Daktari akasema kwa msisitizo, jambo hili sasa ni bayana, hana pumzi ndani yake. Jambo hili ni kweli ama ni uongo? Haya ni mambo ya wazi yalifanyika wapi? Karama ya unabii 14:44, 19:15, labda imetoka kwa Mungu ama si ya Mungu kabisa. Kwa hivyo siku hizi nabii huyu amelala, hayupo tena, lakini maandiko yake yapo.
She showed no
Hakuonyesha kiburi cha kiroho wala kutafuta kujionyesha. Aliishi maisha na kufanya kazi kama nabii, mmoja wa wafanisi wakuu wa Marekani. Hiyo ni gazeti ya New York Independent, Agosti 23, 1925. Ni gazeti la wazi. Kwa hivyo tuna uchaguzi hapa. Je, unajua nini kilinifanyikia nilipogundua kweli ya Biblia? Nilisema Biblia na Biblia peke yake. Sikutaka mambo mengi. Nilitaka Biblia peke yake, sikutaka kingine. Na baadaye nikapata simu kutoka kwa rafiki yangu aliyejua kwamba nimekuwa Mwadventista. Baadaye alinirushia maneno ni kwa sababu nimekuwa Mwadventista. Baadaye akamwendea huyu mwanamke. Sikuwa nimesoma neno lolote kuhusu huyu mwanamke, nilikuwa nimesoma Biblia peke yake na sikuwa nimemjua huyu mama. Na baadaye akamwita majina yote ya kutisha ambayo unaweza kufikiria. Alikasirika sana kuhusu jambo hili, na maneno yaliyotoka kinywani mwake siwezi ya kurudia. Alipoweka simu chini, nikaweza kufikiria huyu ni nani? Kwamba mtu aweze kukasirika kuhusu maandiko yake. Kwa hivyo nilienda kuyatafuta na nikaanza kuyasoma. Na jinsi nilivyozidi kuyasoma, na nisingeweza kusoma bila Biblia yangu karibu nami.
Na Biblia yangu ikaanza kuonekana wazi na nikamjua Yesu Kristo na maana yake. Na ningeipata kwa Biblia, lakini nisingeipata kwa undani huo ambayo niliyopata jinsi ambavyo yameelezwa katika roho ya unabii. Biblia ikawa wazi. Hakuniondoa kutoka kwa Biblia, aliniongoza kwa Biblia. Kwa hivyo huyu nabii anayedharauliwa katika ulimwengu, anayechukiwa ulimwenguni, ikiwa mtu yeyote atasikia hata jina lake, watasema mambo makuu na mabaya juu yake, muongo, mwizi, kuhusu hili na lile. Sema mambo yote. Jaribu hao manabii. Je, nabii akipendwa na kuogopewa duniani, kuna tatizo na yeye. Kwa nini Alice A. Bailey anaheshimiwa sana? Kwa nini maandiko yake ndio msingi ya mitaala za elimu duniani? Kwa nini nabii huyu anaathiri dunia ya sasa, lakini huyu anadharauliwa? Swali kuu. Kwa hivyo jibu ni kwamba ikiwa imetoka kwa Mungu, kwa hivyo ikubali na uisome. Na basi ukipata kwamba inakutoa kwa Biblia, itupe mbali na usome Biblia peke yake. Kwa sababu anasema kwamba hatuna mila nyingine isi Biblia. Kwa hivyo pima jambo hili. Lakini vigezo vyote vya Biblia vinatimizwa naye. Na sijui nabii mwingine wa kisasa anayetimiza hizi, hata mmoja.